William Ruto amejipata katika njia panda kuhusu swala la madeni ya kitaifa na haswa hatua yake ya kubuni jopo kazi litakalofanya ukaguzi wa madeni hayo. Sasa wataalam wa masuala ya uchumi wanadadavua kwamba iwapo rais atafanya uamuzi wa kubuni jopo hili bila kuhusisha afisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, huenda ikamweka katika utata wa kujaribu kukiuka katiba, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi.
Kizungumkuti kinamkumba Rais William Ruto katika hatua yake ya kubuni jopo kazi litakalofanya uchunguzi na kutoa ripoti ya madeni ya taifa chini ya miezi 3 ijayo. Iwapo rais atafanya uamuzi huo bila kuhusisha tume husika, ikiwemo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na ile ya mdhibiti wa bajeti, huenda akajipata matatani kwa ukiukaji wa katiba. Wataalamu wa masuala ya uchumi wanadadavua kwamba japokuwa rais analenga kupata mawazo huru, huenda kukawa na dukuduku kuhusiana na madeni ya taifa.
One of those offices is the Auditor General's office, because this is an office that is mandated with this responsibility as a government entity. But what we see is they carry out their job in a systematic manner, and you realize that whatever happened 2022 or 2021, 2022 is what is being debated right now in our parliament or in the Senate. Something that is supposed to be fast-tracked so that when these audits are done, they are discussed when the bearers of those offices are still there. So to my thinking, or to my view, is that the president opted to do the task force, to do this public debt forensic audit.
Tayari chama cha mawakili nchini kimemshutumu Rais William Ruto kwa kuchukua hatua hiyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, LSK imepinga hatua ya rais kubuni jopo hilo na kusema kwamba kubuniwa kwa jopo hilo ni kinyume na sheria, kwani majukumu hayo yanapaswa kushughulikiwa na ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali. Baraza la chama cha mawakili limeafikiana kwamba hakuna mwanachama wao au mwakilishi wao atahusika katika jopo kazi hilo. LSK imemshauri rais kujitenga na kunyakua nguvu za kikatiba za mkaguzi mkuu wa serikali na kuruhusu mkaguzi mkuu kuwajibika ipasavyo. Hata hivyo, ofisi ya serikali ya kudhibiti madeni inayoongozwa na afisa mkuu mtendaji katika hazina ya kitaifa inayogharamiwa na ushuru wa Mkenya inafaa kuwasilisha ripoti ya madeni ya kitaifa kwa mkaguzi mkuu wa serikali. Chama hicho kimemwonya rais na kusema ni muhimu sana kutotumia mali ya umma vibaya kwa kubuni jopo kufanya shughuli ambayo ingefanywa na ofisi iliyopo. Kulingana na katiba ya mwaka 2010, mojawapo ya majukumu ya ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali ni kukagua madeni ya taifa. Kipengee cha 229(4) kinamruhusu mkaguzi mkuu wa serikali kukagua madeni kwa kipindi cha miezi 6 kila mwaka wa kifedha. Kipengee cha 226 kinaamrisha serikali na mashirika ya kiserikali kukaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali. Hii inatia ndani mashirika mengine ya kiserikali ikiwemo akaunti za serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, akaunti za mamlaka ya serikali ya kitaifa na za kaunti, vilevile akaunti za kila tume na mashirika ya kibinafsi zilizobuniwa chini ya katiba zinapaswa kukaguliwa na mkaguzi mkuu. Taifa kwa sasa linadaiwa takriban shilingi trilioni 11, swali kubwa ikisalia kuwa ni je, hata baada ya rais kutazamia kupunguza matumizi serikalini, serikali itawezaje kuafikia malengo yake? Paul Kirobi, TV47, Nairobi.